Bwana, masaa haya, uhai huu wewe ndio unatupatia. Yale yote Bwana tunayopitia, Mungu wajua. Nafungua mlango ili tuondokee. Asante kwa sababu ya mioyo zetu. Twanyenyekea chini ili uwepo wako Bwana ukafanye kazi. Asante Yesu, kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Mtu asema amina. Amen. Amen. Naweza ukaketi chini. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani yako karibu kwa ibada. Mwambie Mungu ni mwaminifu. Amen. Inakula vitu unaviona vitu vinaisha kabisa. The wastage spirit. Amen.
Amen.
Yaani unaona kabisa kitu kilichokuwa kizuri kinaanza kukuondokea. Maisha yaliyokuwa mazuri yanaanza kuondoka. Pesa yenye ulikuwa unashika haushiki tena. The spirit of wastage. Kuna watu hapa mara ya mwisho kukula tu vizuri. Unajua kukula vizuri ni kumaanisha ukitaka kuku unakula. Ukiona ng'ombe imechinjwa uone ni ya mafuta mzuri unainunua. Hiyo ndio kukula vizuri. Lakini sasa saa hii unaweza kukula kwa kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema hiyo roho.
Nakataa hiyo roho.
Yes, lazima uhame. Ndio katika kitabu cha Mika, Mika mlango wake ni wa 3 mstari wa 10, mtu anisomee. Amen.
Amen.
Roho ambaye inakuwaste inakufanya unakaa mahali ambapo sio pako. Roho ambayo inakuwaste inakula vitu zako. Roho ya kukuwaste inaleta delay. Kuna watu hapa mmecheleweshwa. Unajua kuna vitu lazima ufurahie miaka yako ingali. Mumesikia hapa kama uko below 60 na mimi nakuombea na uko single, kutana na mtu leo. Na mimi naongezea uniletee huyo mtu. Kama umefikisha 60 kurudi chini, 60 and above unaenda retire. So ninatarajia nikuwe na vijana wangu hapa wakwe wingi kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Naona Muhimi anacheka ni kama karibu tu. Wewe ndio utakuwa wa kwanza. 10, 2 10, 2 10.
Kitabu cha Mika mlango wa 2 mstari wa 10. Biblia inasema, ondokeni mwende zenu. Maana hapa sipo mahali pa raha yenu.
Ondoka uende. Ondoka uende, maana mahali ulipo sio mahali pa raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yamaanisha kuna watu wanakaa mahali lakini sio mahali pao pa raha. Kuna mtu anaweza kukuweka kwa hiyo hali. Kuna mtu anaweza kukufunga mahali. Umaiona ng'ombe imekula mahali mpaka nyasi imeisha, alafu kesho yake tena wanaifunga pale, kesho kutwa tena unairudisha pale. So kuna watu tunaishi maisha ambayo tuko tu mahali pale, maisha ni yale yale, hali ni ile ile, kazi ni ile ile, matatizo ni yale yale. Tunahama kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mkono sema, Bwana Yesu, kila roho ya kunisungukia mahali pamoja, ninakataa.
Bwana Yesu, kila roho ya kunisungukia mahali pamoja, Ninakataa.
Pika mikono yako.
In the name of
Ninakuhamisha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila roho ya umasikini, kila roho ya madeni, kila roho ya kukwama, come out, come out, come out, come out.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name Out. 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 Out.
There are people you are suffering because there is a place you are. Amen.
Amen.
Somebody can put you in a place. Kuna watu anaweza kukuweka kwa mtungi. Wanachukua jina yako na makaratasi yako yenye ulisomea na vitabu zenye ulisomea, ndio unaona unaota ati uko kwa primary na wewe ni mama mzee. Unaota ati uko unaenda kwa shule tena uko naruka ile vitu tulikuwa tunaruka, mnaruka ya kusongesha na mguu.
Ukiota huko kwa primary, that is a wastage spirit, a spirit of delay, a spirit of backwards, a spirit of eating your future, a stagnation spirit. When you dream that you are in primary, that spirit is telling you, you are not to move where you are. Some of the people, you are still at home. You are not in Nairobi. You are dreaming that you are at home, na wewe unaishi mjini. Ati umeweka kuni kwa kichwa. Haleluya.
Amen.
Umeweka kuni kwa kichwa, sasa unatembea. Umeokota vile ulikuwa kama msichana na unaishi mjini. Bible inasema ndakubariki mjini, ndakubariki mashambani. Tunakuhamisha kutoka hiyo mashamba.
Amen.
Kila roho iliyofunga maisha yako, hiyo kamba ya wachawi iliyofuata damu ya ukoo, ninakata hiyo kamba, nakata hiyo uchawi.
Yes. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yes.
Tunapasua hiyo mitungi, tunapasua, tunakata hizo kamba, watu waliokufunga ndani ya hizo mitungi, hiyo nyoka inakufa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Inaachilia moto, inaachilia moto, kila kifungo inachomeka.
Yes, Lord. Yes. Fire. Yes.
Holy Ghost.
Fire.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakataa hiyo roho ya kutuibia baraka zetu wakati zimefika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bible inasema wana wa Israeli katika kitabu cha Judges chapter number 6 from verse 25 anasema ati walikuwa wanavamiwa wakati vitu zimeiva, wakipanda ngano, ngano sasa iko tayari wakati wa kuvuna, Wamidiani wanakuja. Wewe ni nini huwa inakukujia whenever something good is happening? And let me tell you, and this is also a warning, every time unasikianga vita inainuka hata kanisani, elewa kwamba wakati wako wa kuvuna iko karibu shoshi.
Amen.
Ukianza kuelewa, unaanza kuona ni kama vita, ni kama struggle. Unaanza kuona mambo ya Mungu, unaanza kupata opposition. Ni wakati ambapo kuiva kwako kumefika, so lazima ukae chonjo. Ukaondoka kwa hiyo nafasi, adui atavuna. Haleluya. So lazima ukatae, ukae ngangari, because vita hivi ni vya kiroho.
Amen.
Wakati maneno yanakuwa makali kwa mambo ya Mungu, hapo ndipo kuna baraka zako zinataka zishuke. Usiondoke mahali ulipo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia jirani, kwa mambo ya Mungu kaa ngumu.
Kwa mambo ya Mungu kaa ngumu.
Haleluya. Ukiona mishale inakuja, kama wewe ni mwimbaji hapa na mishale inakupata, unajua hapa wakati wangu ngano imefanya nini? Inatakana ivunwe. Shetani hawezi kuja kupiga kama hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema Wamidiani walikuwa wanakuja kama nyuki, nzige, wanavamia wana wa Israeli wakati wanataka kuvuna. Wewe wakati ambapo ulianza kukaa vizuri, mzee ni kama anataka kupelekako ng'ombe kidogo nyumbani, sasa ndio vita ikaamuka, ndio mtu akabadilika. Vile ulikuwa unasema mnapanga, umewahi kupanga na mzee mpaka mkamaliza mpaka Disemba yote. Kufika Disemba pesa ikaingia nyuma. Anakuambia wewe, mimi ndio naamkanga asubuhi. Mimi ndio naamka. Halo?
Hello.
Ama mama mkwe anapiga simu anasema, huyo mwanamke usimlete kwa hii boma tena. Tumekutafutia hata bibi mwingine. Replacement. Unashindwa makosa ni wapi? Ni kwa sababu gani? Roho ilienda ikamonita maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Na ndio unaona Maombolezo 4:18 anasema waliotufuatia, sema waliotufuatia ni wepesi kuliko tai wa angani.
Waliotufuatia
Ati kitu ambacho walituma kwako inakimbia kuliko hiyo kandeke kamwewe kenye kanachukuanga kifaranga. Unaona spidi yenye huwa inakuja. Kifaranga imeenda kabla kuku ianze kuwika. Sasa hiyo kitu yenye huwa anakutumia inaenda mbio kuliko hiyo. Tunatangaza kwa jina la Yesu, kila chochote inatumwa kwa maisha yako, hiyo uchawi inakuja kama ndege, kama popo, kama majini.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Simama kwa miguu yako. Hii lazima tutangaze kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila uchawi inayotumwa kama ndege, kama popo, inayopaa kama tai, piga mikono yako.
Kila uchawi inayotumwa kama ndege, kama popo, inayopaa kama tai. In the name of Jesus.
Tunakataa, tunaangusha kila ulimwengu ya uchawi, kila mapepo za uchawi inayonifuata usiku wa manane, katika ndoto, tunaangusha, tunavunja kila anka ya mapepo, kila vioo vya kunimonita, monitoring spirit, usiku wa manane inayonilisha, inayoniweka chini, kwa jina la Yesu ninaharibu Baba mitungi zao, ninabomoa kila madhabahu ya ukanga, ya uchawi, ya kuniweka mahali pamoja, roho ya delay, roho ya kukataliwa, roho ya kuchukiwa, roho ya kung'ang'ana, roho ya kuonewa, roho ya mauti, ninakataa.
Nakataa. Yes. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Tunakataa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ninakataa. Ninakataa. In the name of Jesus. In the mighty name of Katika jina la Yesu. Yes. Ninakataa. In the name of Jesus. In the name of Katika jina la Yesu. Ninakataa Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
Come out, come out, come out, come out, come out, come out.
Out. Out. Out. Out. Out. Out.
In Jesus' name.
Amen.
Have your seats. It only comes when you are about to come out of the problem. Juzi niliona kwa mtandao, mama mwingine akajenga nyumba, bwana akaoa bibi. Akaita watu wa kwao, walikuwa waling'oa paka msumari, walienda naye paka mchanga karibu wabebe. Huyo mama alikuwa na hasira. Watu wakaambia huyo jamaa, usijaribu kukanyaga hapa, wacha mwenye nyumba yake ang'oe. Amen.
Amen.
Wamama hata na nyinyi msikuwe na hasira kupita kiasi. Biblia inasema kweli hasira lakini msipite
kiasi.
Haya, ndugu yangu naye pia mwingine huko Mumias wakakosana na bibi. Sasa juzi ati ameingia kwa nyumba akafikiri ni hall. Akauliza jirani, wakamuuliza baba boy mliama. Ati kuingia kwa nyumba anaanguka chini. TV imeenda, kitanda. Mama, mnapakishanga vitu zingine. Wa mama sasa mbona mnatuaibisha hivi? Unaniachia hata kitu kidogo. Msiendeke na vile vitu bwana. Lakini saa hii tumeambia wanaume na wao, mkienda kununua vitu usipee mama pesa. Mimi kuna masahani zangu siko kwa nyumba. Ukikuja nakwambia hii ni yangu, nilinunua. Hey. Vijana nawaambia utawachwa kwa hewa, utakulia kwa mikono nani? Ukienda na bibi, risiti wewe ndio unalipa. Na mama anajua. Mwambie usijaribu kununua kitu kwa hii nyumba mpaka nijue. Sababu mimi vile nimeona watu wanawachwa. Na nakwambia hii nilinunua kwa chama. Hii nilinunua. Na hiyo chama si mimi ndio nikupeanga hiyo 200, 300. The spirit of wastage will automatically come every time something is ripe, and it will take everything away. But I pray that yours will not go in Jesus' name.
Amen.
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 Na kuna hii roho ambaye inakula tena watu na inakula inafanya hiyo wastage. Roho ya kwanza hii ni roho ya kesi. Ambia jirani yako, kuanzia leo nakataa kesi.
Kuanzia leo nakataa kesi.
Ndio mnaonanga mimi sipendangi kesi. By the way, sipendi kesi. Na hata sijui. Na hata na wewe kama baba yako huyu apendi kesi, wewe usipende nini? Kesi. Roho ambayo iko inatuumiza sana ni cases. Hata wengine mmerogwa kwa sababu ya kesi za mashamba za huko. Sasa wewe ndio unakuwa victim tu. Baba na baba walikombana kwa mpaka, uchawi ikaanza, watu wakaanza kuangushana. Wakasanya na msichana gani ameolewa Nairobi, wakakuweka wewe pia kwa mtungi. Huko kwa mtungi mahali. Ndio unasikia mwili inafikanga mahali unachemuka. Umeona mtu kuna baridi na unalala kama ile rori iko nje. Na kuna baridi haujifuniki, yani mwili imekuwa moto. Ama mwingine unakuwa baridi, yani mwenzako akikugusa hivi unasikia unakuwa kama ile nyoka iko inatembea kwa maji. Kwa sababu gani? Kuna mahali umewekwa. Unaondoka kwa jina la Yesu.
Yesu.
Sema ninahama.
Ninahama.
Hallelujah.
Amen.
So roho hii ya kesi iko inaumiza watu wengi. Matthew chapter number 5 verse 25. Naweza kusoma kwa haraka. Mathayo 25. Hii roho, ndugu zangu na dada, mkatae kesi. Ukiona watu wanataka kukukalisha chini sababu ya kesi, hata kama wanakuwekelea, acha kupingana. Si wakuwekelee na iishe. Ukiona watu wanakuwekelea, we kubali, sababu usikubali kesi. Maana spirit ya kesi itakupaka nyuma, itaua kile kitu Mungu aliweka ndani mwako. Amen.
Amen.
Hallelujah. Inasema aje? Mathayo 5:23. 25. Matthew chapter 5. Yeah.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 25, Biblia inasema, patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani.
Tosha. Umeona hiyo process? Sasa ndio shetani pia huwa anafanya hivyo. Akikukamata, Bible inasema shetani kazi yake huja kufanya nini? Kuiba. Akisha kuiba anaharibu. Akiharibu anaua. So leo hii Mungu atusaidie ya kwamba cases zingine iwe physically or spiritually sikuondokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua mchawi huwa aroki mtu mpaka awe na point of contact. Mtu anaanza maneno. Sasa akiwa na maneno, yale maneno mtakombana nayo. Familia nyingi kule nyumbani maneno ndio ilianza. Number 2, it is called sickness. Na sio magonjwa tu, inaitwanga chronic sickness.
Disease.
Magonjwa tu, ukienda hospitali utibiwe, wakisema hii ni typhoid. Amen.
Amen.
Si wakipima ni typhoid, wakikupea dawa si inatakana ipone. Haya, kama ni malaria, wale mmegonjeka malaria, si hata unameza tu mara moja. Amen.
Amen.
Lakini unameza mara moja hakuna. Unameza ya typhoid hakuna. Unapima hii hakuna. Unajaribu hii. Hii sio magonjwa ya kawaida. Hii ni magonjwa ya kimapepo. Haleluya.
Amen.
Hii ni magonjwa imekuja kukula vitu kwa boma. Mnagonjesha mtu, mnatumia bill kubwa. I saw when we lost our father-in-law, we used a lot of money. If it was money to be spent, Amos saizi vile amesema huyo jamaa, niliona wametumia ni kama sijakosea milioni karibu 1,800,000. Si ndio Amos? Yeah, huyo mwenye tumeona ameenda huyo. So kumbe hii ni mapepo wanatuma, muuze kang'ombe, muuze mpaka mnauza kila kitu na mtu anakosa kupona. Ukiona magonjwa yenye inakuja, mnatumia pesa na mtu unaona dalili hiyo sio nini, hiyo inatakana tuikalie tofauti. Lazima tu change tactics. Amen.
Amen.
Na mimi nasema hii wiki vile tutakuwa hapa, lazima kama kuna mtu amevinyiliwa na shida fulani, tunaihamisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii revival itakuwa hapa kuanzia Tuesday kufikia Friday, mtu afunguliwe. Amen.
Amen.
Hapa itakuwa kukata na shoka. Hawezi kuwa unatibu kitu alafu inaenda inajirudia, inakuwa chronic. Chronic ni kitu yenye inaenda ikirudi. Hapana. Kama ni mkono wa mtu wako kwa boma yenu, yaani ati nyinyi ndio walisema mtakuwa tu maskini peke yenu. Yaani kila mwaka tunaendanga nyumbani December. Hata mnaona tunang'ang'ananga na country pass. Alafu watu wa media nao wanakuja. Hawaendika hata niliona Wakamba pia kesi wanaendanga December. Hawamulikiko wale wenye wako Cabanas, wanaenda tu country pass. Unasikia sasa anasema Wanyonyi anaongea. Mimi sasa jana nilikuwa nataka kwenda kukula kuku, hata unaona imechinjwa. Sasa yani jameni, sisi ni watu wa kwenda December. Tunakataa hiyo roho ya kwenda tu December. Lazima mtu aende nyumbani. Biblia inasema jioni ilipofika watu walienda nyumbani. Sasa nyumbani gani jema? Unalianga tu kila mwaka December. Tuna watu wa media wanajua. Tena hapo ndio wanakuja kutekea. Napata mtu ameweka mattress, ameweka nini? Jameni.
Hii roho ya kuhamahama hii, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Roho ya Disemba na kuhangaika, roho ya kukwama na mateso, kila magonjwa, kila shida, come out, come out, come out.
Roho ya Disemba na kuhangaika, roho ya kukwama na mateso, kila magonjwa, kila shida, out, out, Out.
That is in Jeremiah chapter number 30 verse 17. Yeremia 30:17 inasema nini? Yeremia 30:17. Yaani kila Disemba ndio mtu ati anataka kukula chapati na kuombea chakula nzuri isikose kwa nyumba yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwanza wamama, hautakosa chakula kwa watoto wako. Wamama, nikuibie siri. Wamama mupo, mnatupikianga chakula, na nitakuonyesha sumu mbaya kabisa ya chakula yenye huwa mnatupigia. Wacha niseme hiyo kwanza ndio usome. Mama, ukichukua pesa ya mwanaume mwingine na ukuje upigie bwana yako, mimi nakwambia hiyo ni sumu. Sema chakula ya sumu. Wale wa mama ambao umepewa wako pesa na mwanaume mwingine na ni rafiki yako na ukapikia bwana yako, utakuja unione tu kando pole pole, tuondoe hiyo sumu. Maana hiyo ni sumu ulipiga, hiyo sio chakula. Niko na maandiko. Ukisoma Second Kings, Hebu tuende Second Kings. Unajua mimi natakanga kuthibitisha kama umewahi pika chakula, sio kazi ya mikono yako, ni mtu alikupea na unajua huyu mtu ni mtu wako, na ukakuja ukapiga, watoto wakakula na baba yao ako, ni sumu. Sema sumu. Hiyo ni zingine hii mahubiri si mzuri. Sasa unisamee kwa sababu hivyo ndio natakana nihubiri tena. Na usitoroke kwa sababu nimesema hiyo maneno. Ni maneno tu imekuja niseme. Hebu fungua katika kitabu cha mahali mtungi iliitishwa 6. Biblia anasema Elisha akawaambia, wekeni mtungi. Kuna chungu, kuna mtanga mwitu. Biblia anasema Elisha chapter 4. Unajua akili ilikuwa kwa chapter 6. Chapter 4 verse 30 38. Soma dan.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 38, Biblia inasema Elisha akafika Gilgali tena.
Akafika Gilgali,
Na kulikuwa na njaa katika nchi.
Yes, kulikuwa na nini? Tunakataa njaa kwa manyumba zenu. Wamama, kama kuna kitu inatakana uombe ni hiyo sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni. Turudie, Baba yetu uliye mbinguni.
Jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe.
Tupe leo riziki yetu Mungu akupatie riziki na kazi ya mikono, kwa sababu asipokupea riziki utakula chakula na hiyo chakula itakuwa sumu.
kila siku.
Sasa sikia, Elisha akafika Gilgali, kulikuwa na njaa.
Na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa wapikie wana wa manabii.
Yes.
Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu. Akayachuma matango mwitu. Hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani.
Mauti imo. Wanaume, mama akileta nyama analeta nini na afanye kazi. Mwanaume mwerevu anajipeanga shughuli, hakuli. Kama mimi, acha nione mtu hapo, ndatoroka.
Kwa sababu gani? Ametoa wapi? Lakini kama mama anaendaga kibarua anafanya kitu ni sawa. Naye mama ukapika hiyo chakula, umesikia umechuma kitu kisichojulikana, inakuanga ni nini? Sumu. Ndio unaweza kupata kuna vitu haviendi vile na unatakikana, sababu ni sumu tumekula. Bwana Yesu asifiwe. Tumai kuona mzee akiwa na wanawake 7. Mzee mmoja. Men are seed givers and women are carriers. So if a woman has 2 people, 3, you are carrying 3 seeds, they will fight. Inakuwa sumu. So mwanamke mmoja anaweza kuwa na mwanaume mmoja anaweza kuwa na wanawake 7. Wakiwa waaminifu wote kwa mbegu yake, watoto wao watabarikiwa. Ndio unaona Oria wametushinda. Oria mmoja wanawake 5, na watoto wao wote wanafanya nini? Wanabarikiwa. Kwa sababu gani? They carry one seed. They don't mix. So sumu iwezi patikana into their marriages. Vijana, Mungu awasaidie muwe na wanawake ambao watakuwa waaminifu kwenu peke yako. Ukipata mwanamke ambaye ni faithful, seed inakuwa protected. Mali iwezi enda. Mkiona mtu anafilisika, alikuwa na kazi inaisha, sometimes you watch the wife is carrying different seeds. Mtango mwitu imeingia, napepa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho haitakuwa kwa watoto wetu kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo, kila madhabahu ya kukula jamii zetu, in the name of Jesus, tunazikataa kwa jina la Yesu. Amen. So hiyo roho ndio ina waste watu ya kesi. Nimesema ya pili ni gani? Ya kwanza ilikuwa kesi, ya pili magonjwa, ambayo nilisema Jeremiah 30:17. Ya magonjwa. Aki tunakataa magonjwa. Na mimi mwaka huu sitaki mtu agonjeke hapa, kwa sababu pesa yenye mnatumia ninaona tungesimama tufanye kitu ya Mungu hapa. Yaani unasikia ukipata hako pesa mpaka ninaona huyu mtu juu, hata nitakuulizaje, yaani hata nitakuwa pastor mjinga kiasi gani, wewe mtoto haka nagonjeka, Alafu nakwambia hapa nataka usimame na 10,000. Am I mad? But niko na wachungaji marafiki zangu hawataki, ndio watakubomoa sana. Kwanza ukigonjeka hivi ndio watakwambia simamisha madha. Niliona mwingine mpaka nikamuuliza, auone huyu? Akasema mimi nilikuja biashara, mimi sihurumie huyu. Lakini mimi sikukuja biashara, nilikuja nikuhubirie injili na nikuombee na ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah 30:17. Tukimalizia hapo.
Kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17, Biblia basi inasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako.
Nitakurudishia afya na nitakuponya. Natangaza afya kwa maisha yako katika jina la Yesu. Tunatangaza biashara afya, natangaza ndoa afya, natangaza maisha afya. Vitu vyovyote vimekufa, hiyo mapooza haitakuwa kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu anasema ataponya, because unaweza kuwa unafanya biashara na haina afya, si ni kweli? Bwana akurudishie afya ya vitu zako. Nyosha mikono yako miwili, sema Bwana Yesu, afya ya vitu vyangu Afya ya pesa, afya ya maisha, afya ya kufanikiwa, afya ya kufaulu, tunatangaza kwa jina la Yesu, kila roho ya hasara haitaonekana kwako. Tunatangaza afya in Jesus name. Ya mwisho, usikubali roho ya madeni. Ambia jirani yako, fulisa mdogo mdogo, lipa pole pole. Mwambie senga hiyo madeni yote hasola. Kuna watu hapa madeni inatuua. Ukikuwa na deni, mimi nakwambia hauna future. Mtu yote ukikuishi kwa madeni, you don't have future because you are eating your future. You are eating your tomorrow. Na wale watu mko na madeni na kuombea. Hata kuna mtu hapa ako na deni, alikopa pesa ya mama mwingine. Wengine hata mmekula vitu za wenyewe kwa kipanda. Na waombea Mungu awasaidie mlipe. Kwa sababu deni ukiwa nayo unakuanga umewekwa nini? Umefungwa mikono. Inasema aje? Mithali 22:7.
Kitabu cha Mithali 22 mstari wa 7, Biblia inasema tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye.
Akopae ni mtumwa. Hata watu wengine tu wako wanaingia kwa majaribu kwa sababu ya kukopa, si ndio? Sasa mtu amekupea 5,000, unahangaika sasa ni unahangaika, anakuhangaisha tu, anakuhangaisha mpaka unaanguka kwa majaribu. Tunakataa roho ya madeni kwa jina la Yesu. Na kuombea madeni iondoke kwa maisha yako. Ukikuwa na deni unakuanga mtumwa. There are people they could have not be tempted and trials imewapata kwa sababu ya deni. Kuna watoto wetu wasichana ndoto zimepotea kwa sababu kuna mtu alikufanya na deni. Kuna mtu alikuingiza kwa deni. Kuna deals. Mtu asikuje na deal ati hii kitu ati ukiwekelea hii. Mimi ndio nilikuwa napenda hizo vitu. Na kuondoa kwa hiyo jina ya madeni kwa jina la Yesu. Tunakata hiyo kamba ya madeni kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakataa roho ya madeni kwa jina la Yesu. Nakataa madeni. Nakataa madeni. Roho ya madeni, kifungo cha madeni nakataa. Come out. Spirit ya madeni inaletanga poverty. Aki, huwezi save. Madeni imekuwa huku na huku. Kuna mahali hata huwezi pita. Si ni kweli? Kuna mtu hapa, kuna mahali hawezi pita. Kuna kona ya duka fulani hawezi. Kuna mtu hapa nataka Mungu akutendee. Nataka tu usonge hapa kwa miguu yako. Niombe na wewe ili Bwana akusaidie. Ninapoimba wimbo huu, nataka tu usonge hapa mbele niombe na wewe. Nataka uje hapa mbele. Na watu wamekuwa na madeni. Yaani hata unatamani kufanyia Mungu kazi, madeni yamekushika. Kuna vitu haviwezi vikafanyika kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako. Asante Yesu. In the mighty name of Jesus. Kila roho ya madeni, kila roho ya kesi inayotafuta maisha yako hata kazini, kila madeni, every wastage, the mighty name of Jesus, iondoke kwako. Ile madeni inakufuata ikuondokee, uzito wa maisha katika jina la Yesu. Ninakataa kuanzia leo
dhambi zangu kuziosha.
Kila roho ya madeni iachilie mikono
Kwake Yesu nasimama.
Madeni kila kucha tunakataa kwa jina la Yesu. Out! Spirit ya shida, spirit ya kesi, spirit ya madeni, come out!
Kwake Yesu nasimama.
Kila roho ya shida ya kijamii kuanzia leo, watu wanaokufa kufa mapema kwa jina la Yesu, kuondokee.
Kwake Baba twasimama.
Come out! The mighty name of Jesus. Kila madeni
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu nasimama mimi.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Baba twasimama sisi.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yahweh twasimama.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka
Nategemea daima. Yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Baba Oh, damu yake na sadaka
Nategemea daima.
Baba
Yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha.
Yahweh Baba, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Yesu twasimama.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Oh, kwake Baba twasimama.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba ni salama.
Salama.
Ndiye mwamba